Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo zinatrend huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Rayvanny Vanny Boy. Ameweza kuandika ujumbe hapa baada ya kuwa ametajwa kuwa ni msanii ambaye msanii wa kiume aliongoza kusikilizwa sana Boomplay mpaka sasa hivi, anaongoza kusikilizwa mpaka sasa hivi kwenye Boomplay, lakini vile vile kuna msanii chipukizi ambaye anaongoza kusikilizwa Boomplay hapa. Harmonize, Rayvanny pamoja na kijana wake Mac Voice wameshika nafasi ya kwanza wote. Sasa kitendo hiki cha kuongoza kiukweli amejisikia fahari sana, amefurahi sana. Tutaanza kwanza na wasanii chipukizi ambao waliongoza kusikilizwa 2021 Boomplay mpaka sasa hivi. Wasanii chipukizi watatu ni wapo, moja mpaka tatu. Watatu ni Rapcha, nadhani mnamfahamu huyu anaimba hip hop. Rapcha ndo msanii ambaye anaongoza pia anashika nafasi ya tatu kwa kuweza kusikilizwa kwa wasanii chipukizi Boomplay. Namba 2 Jay Melody, nadhani mnampata pia, ni msanii ambaye anaongoza kwa kusikilizwa, msanii chipukizi anayeongoza kwa kusikilizwa Boomplay. Lakini namba 1 ni Mac Voice, msanii ambaye ameanza muziki mwezi wa 9, mwezi wa 9 ndio kutoka EP yake ya kwanza My Voice, mpaka sasa hivi anaanza kuwakimbiza. Tunaweza kuona wasanii ambao wamesikilizwa mwezi wa 11 alikuwepo kwenye nafasi ya 10, lakini pia sasa hivi Boomplay ni msanii ambaye anafanya vizuri, ameshika nafasi ya kwanza kwa wasanii chipukizi. Sasa ukiachia hiyo, wasanii wa kiume walioongoza kwa kusikilizwa 2021 Boomplay, watatu ni Alikiba, pia hapo hapo watatu, lakini namba 2 ni Mbosso, namba 1 ni Rayvanny. Kwa hiyo Rayvanny akaja akaandika ujumbe kwamba baba na mtoto, afa akacheka sana, akacheka sana, akasema baba na mtoto tumeenda kuongoza, tumeanza kuongoza Boomplay. Namba 1 ni kwa wasanii wa kongwe ni Rayvanny, lakini kwa wasanii chipukizi ni Mac Voice, msanii wa Rayvanny. Rayvanny akajivunia kusema kwamba baba na mtoto tunawakimbiza, baba na mtoto tunawakimbiza. Akaja akasema kwamba okay, napiga chini kitambi, tumeshawaona. Sasa kwamba muziki hauna heshima, eti miaka yote tunamjua Jay Melody, lakini wamemweka msanii chipukizi jamani. Yeah, of course nani huyu mshikaji bana, Jay Melody ni msanii wa kitambo sana, lakini leo hii kwenye Boomplay wanamtambua kama vile msanii chipukizi. Huenda kwa sababu wenyewe walikuwa hamtambui, ndio maana anasema ni msanii chipukizi. Wanasema kwamba bila hivyo asingepata nafasi ya kuandikwa. Wanasema kwamba jamani, kweli kabisa wanazingua sometime. Wanasema mbona mimi Masi na Marioo kuna tuzo wameingia kama upcoming artist. Wanasema kwamba ni kweli ni chipukizi kwenye platform ya Boomplay, maana ndio akajiunga mwaka huu ya kama Mac Voice, that's why anamuita ni chipukizi. Kwa hiyo chipukizi sio lazima uwe umeanza muziki sasa hivi, hata kujiunga kwenye platform unakuwa ni chipukizi. Wanasema kwamba mnakanyaga wese, mnavaa vumbi la mkongo. Wanasema kwamba kwa hiyo Jay Melody ni chipukizi, acha ufala wewe jamaa. Kwa sasa namtukana Rayvanny kakosea nini? Uliomwandika sio Rayvanny, Boomplay wenyewe ndio wametoa hiyo list. Wanasema kwamba ungekuwa wewe Jay ungemweka wapi? Ametoa ngoma lakini streams sio nyingi, ila amefanya vizuri, ungemweka wapi? Wanasema kwamba sasa unamtukana Rayvanny utafikiri yeye ndio Boomplay. Wanasema kwamba ni chipukizi kwenye platform ya Boomplay, kama Mac Voice wapo kwenye game muda, ila wapo mwaka huu ndio wameingia kwenye Boomplay kwenye mainstream, hivyo lazima wawe kwenye chipukizi category ya streams. Wanasema kwamba Chui King of Boomplay Afrika Mashariki, we kaka unaimba sana na umeshaiteka soko zima. Yaani kifupi ni kwamba hawakuwezi. Wanasema kwamba ina maana hata Diamond haonekani kabisa Boomplay. Yeah, of course Boomplay ya bana ukutaga mara nyingi wakina Mbosso, kina Rayvanny, kina Zuchu, lakini Mondi huwa haonekani sana, sijui kwa nini. Huenda haitumii, sijajua, huenda haitumii Boomplay, ndio maana mambo yanakuwa yako hivyo kwa upande wake. Unasema kwamba Simba afyatua albamu hamtoamini. Wanasema hilo ni kweli, Diamond akitoa albamu itamchukua mwezi mmoja kuwa namba 1, ila kwa sasa nampongeza kwa kufanya vijana wake waendelee kutawala top 10, wako vizuri sana. Diamond akiachia albamu yake lazima itachukua muda mrefu sana watu kusimama kwenye namba 1. Nyimbo zake zote zitasimama namba 1 kila engo. Mimi nawaambieni, yule mwamba ana upepo sana. Yaani ana upepo kiasi kwamba akitoa ngoma leo kumtoa itachukua miezi moja, miezi miwili au mwezi mmoja. Wanasema unyama sana homeboy, hongera sana sema Vanny Boy Chui. Wanasema kwamba unajielewa kweli wewe, Simba ndio bora kuliko wewe. Lakini sema tu hapo wanafanya uchakachuzi.
Wanasema so proud of you King Chui, tunakupenda sana na muziki wako. Wanasema face we love you. Kama kijana wako leo naye ameanza kutikisa, sio kweli bana? Record label zinabeba sana wasanii wa Bongo. Hivyo msanii ambao katoka kama mwezi uliopita, mwezi wa 8 au mwezi wa 9 sijui, alafu sasa unaanza kufanya vizuri Boomplay, unaanza kufanya vizuri YouTube, ni wachache sana, ni wachache sana. Kwa hiyo record label zinabeba, akipostiwa na Diamond, akipostiwa na Rayvanny, akipostiwa na nani, mambo yanakuwa ni mazuri sana, mazuri mno. Wanasema kwamba Motro, kwa hivyo jamani, Chui sasa hivi hata Diamond anakaa. Kwa Chui sasa hivi hata Diamond anakaa. Wanasema kwamba Tanga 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 kumenoga, yani ni full tam tu, tuma message, okay? Wanasema kwamba noma sana isee. Wanasema kwamba mtoto anapita mle mle kwa babake. Maki Voice ye, kaza kaka, kaza, usirizike na usifurahie na hayo machache ambayo unapata. Endelea kuwakazia tu, wataelewa show. Unajua kuimba sana mwamba. Wanasema kwamba kuongoza kufanya wanasema kwamba bei sawa na bure. Wanasema kwamba kuwezeka kisasa tembelea, okay? Wanasema kwamba mimi nimesema Alikiba hiyo ali ni yako. Mimi nimesema Ali hiyo Alikiba ni yako, okay? Wanasema kwamba welcome, mjipatie vipodozi. Wanasema kwamba du, X views wa kucheat. Wanasema kwamba West Days ni moto sana, wamama na wadada wapambanaji unaofanya, okay? Wanasema kwamba jamani, sasa Kiba chipukizi tena. Alikiba sio chipukizi jamani, Alikiba ni msanii mkongwe na amewekwa kwenye kundi la wakongwe kina Mbosso na Rayvanny pamoja na huyu Rayvanny ambaye kaongoza, amekuwa nafasi ya kwanza. Wanasema kwamba baraa zito jamani, wanasema umemzidi hadi Diamond, da nyie ni hatari sana. Chui kama chui, wanasema kwamba kote WCB tumetisha sisi, Wasafi ni furaha tu kwetu. Yaani hata kama mngeingia wote sisi ni furaha tu. Kwa sababu Jay Melody kumbe siku hizi ni chipukizi, wakati ni msanii wa zamani sana. Kwa sababu tunajua Boomplay wako kwenye payroll, sio kwamba ndio maana unafanikisha. Unataka afanya signing jamani nyingine mzee, tunataka msanii mwingine tumuone. Wanasema mapaka anajikweza, dalili za kutokujiamini huo, wacha mashabiki waseme wenyewe, sio kujikweza wewe. Usijisifie wewe wakati sisi ndo tunatazama. Wanasema Jay Melody sio chipukizi bana, tusitiane ndimu. Wanasema kwamba wapi Simba jamani, simuoni mimi msanii wangu pendwa. Wanasema kamba kutokea chanzo gani cha habari? Wanasema kote WCB tumeongoza sasa, anatokea mpuzi mmoja anasema konde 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 konde, upuzi gani mnaongea? Wanasema kwamba waliongoza katika nini jamani? Ila Rayvanny hujawahi kuwa na akili wewe, hujui takwimu hutolewa kwa kila mwaka. Sasa huyo Maki Voice kafikisha lini mwaka? Acha upuzi wewe, acha upuzi. Hizo ni baadhi ya komenti za watu, sijui na maoni gani wewe kwa mtandao, tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.